Na kuona vile ambavyo umeanza kuwaza maisha yangu hivi yakoje, unapima kutoka 2015 kurudi nyuma na maisha sasa hivi yalivyobadilika, umeona sasa?
Naona sasa hivi nimeona.
Jamani, tuko poa.
Poa kabisa. Poa kabisa.
Umesikia mada lakini naona watu Masai, watu wamechangamka.
Ndio.
Yaani leo watu ambao wamepanda kwenye daladala yetu wako hivi.
Kama kawaida.
Yaani utasikia amekula juisi ya mandimu. Anayechangamka sana.
Awamu hii imeshaingia. Rais wetu toka ameingia mpaka sasa hivi kafanya mambo gani ambayo tunayakumbuka?
Ni kwamba kuna watu ambao walikuwa serikalini, walikuwa wanafoji, walikuwa na vitu ambavyo walikuwa wanafoji, lakini baada ya rais kuingia madarakani, wale watu amekuwa akiwatimua.
Dada, kitu kingine ambacho mheshimiwa amefanya?
Mi kitu ambacho amekifanya rais wangu naweza nikasema cha kuzuia viongozi kusafiri kwenda nje kwa ajili ya kupata tiba, wakati hapa kuna hospitali na unaweza ukapata tiba.
Yapo mambo mengi sana ambayo mheshimiwa rais mpaka sasa hivi ameyafanya. Hayo niseme ni baadhi tu, lakini twende tukaangalie maisha yalivyo sasa hivi toka awamu ya 5 kuingia madarakani. Twende kwenye zamandani.
Nataka niwahakikishie ndugu zangu, uchaguzi umekwisha. Na kwa sababu uchaguzi umekwisha, katika kipindi hiki cha miaka 5 ambapo Watanzania kwa pamoja, mkiwepo na ninyi wanachuo, mlituamini kuja kufanya kazi, nataka niwahakikishie sitawaangusha. Mimi mwenyewe nimesomea hapa, digrii yangu ya kwanza, ya pili, ya tatu. Kwa hiyo shida za wanachuo wa Dar es Salaam ninazifahamu na nimeziishi. Kwa hiyo ninapochaguliwa kuwa rais, shida za hapa ninazifahamu. Na ndiyo maana napenda kusema kwa dhati kabisa, sitawaangusha. Niwashukuru sana wananchi wa Kigamboni kwa kura nyingi sana mlizonipa nikawa rais wenu. Nilisema sitawaangusha, na leo nasisitiza baada ya ninyi kunichagua, nasema kwa dhati sitawaangusha wana Kigamboni. Na ndiyo maana nimesema leo nimefurahi kuona sherehe hizi zinafanyika Kigamboni, kwa sababu katika miaka mingi Kigamboni mmekuwa mkipata changamoto kubwa na shida kubwa za usafiri.
Kahama oye! Nataka wakati wa utawala wangu hakuna mchanga utakao kwenda nje kusafisha. Wajenge viwanda hapa hapa. Na bahati nzuri wanaposafisha ile wanakwambia titanium, copper au zinki, process yake ni ndogo mno, wanatumia kitu kinachoitwa boiling point. Wajenge finance zao hapa, vijana wetu wapate ajira hapa, wasafishe hapa madini. Tutajua titanium ni kiasi gani, zinki ni kiasi gani, lead ni kiasi gani, copper ni kiasi gani. Tanzania tupate pesa. Tumechezewa vya kutosha. Hiyo ndiyo Tanzania ninayoitaka.
Baada ya kupata maelezo hayo, lakini mara kwanza tulitaja mambo gani ambayo mheshimiwa rais alishayafanya, lakini kuna mengine ambayo jamani tumeyasahau na mimi nahisi yana umuhimu kuyajadili pia.
Tena top
Kuna swala zima la mwendo kasi. Japo nani
Sakata lianza muda sana.
kabla
ilianza nyuma, lakini baada ya yeye kuja tumeona na mikakati yake ambayo ameiweka kuhusiana na swala la mwendo kasi, ufunguzi wa daraja la Kigamboni. Lakini kuna swala zima, dada ulishasema ile ya nani ya kuzuia safari za nje zisizokuwa na msingi.
Zuia
endaenda tu kila makati ile inakatishwa ile.
Sasa hivi hakuna. Lakini kuna swala zima la mahospitali, utumbuaji wa majipu, kuna swala zima la hospitali.
utumbuaji majipu.
Mambo mengine ni nini Masai, unaweza kunisaidia, unakumbuka?
Mimi nakumbuka kitu moja, usafi ilisimamiwa mzuri sana, watu walifagia wakatisha na ile sikukuu. Nikaogopa kama Krismasi naye inaweza ikakatishwa.
Tuangalie basi sasa maisha yetu sasa hivi yakoje toka ameingia Mheshimiwa Rais.
Yanabadilika vipi?
Bado mambo yamezidi kuwa magumu. Umeona?
Wewe unafanya shughuli gani samahani?
Mimi nafanya biashara.
Biashara. Kwa hiyo ugumu ukoje? Uko kwenye nini? Upati wateja, upati bidhaa za kuuza au bidhaa hazinunuliwi?
Yaani ugumu, bidhaa zinapatikana lakini watu wanalalamika kila anayekuja hali ngumu, Magufuli.
Hali ngumu Magufuli.
Mheshimiwa, Mheshimiwa, kila mtu anakuja mheshimiwa. Sasa tuelewi mheshimiwa huyo kafanya nini mpaka leo hii imekuwa hali imezidi kuwa ngumu zaidi.
Yaani wengi ambao wanalalamika hali ngumu ya maisha ni wale ambao walishazoea dezo. Lakini kama utakuwa unawajibika vizuri, ukafanya kazi vizuri, sidhani kama kuna hali ngumu ya maisha.
Sana.
Yaani maisha ni yale yale tu, hayajabadilika. Lakini wale washazoea kupata pesa za bure sasa hivi hawazipati. Sasa ndio kwamba sasa hivi maisha ni magumu.
Kiukweli kwamba Watanzania wengi ni wavivu by nature.
Sasa.
Kijana anajielewa, sio mlemavu, sio mgonjwa, lakini anaamka asubuhi anakaa maskani, anataka avute bangi, avute madawa ya kulevya, anywe viroba. Mwisho wa siku anakaa tu, lakini ameshazoea kwamba anakaba watu. Na siku hizi kuna slogan mpya. Ukikaba mtu, ukipelekwa polisi, hamna mchezo. Sawa.
Wanafanyaje?
Unaona?
Hamna mchezo wanafanyaje?
Yaani hamna mchezo kwamba siku hizi sheria imekuwa ngumu sana, sio kama zamani. Yaani mtu anaogopa hata kutoa hongo kidogo kwa polisi, maana anajua itakuwa ni hatari. Na polisi wenyewe hawataki hivyo vitu sasa hivi. Kila mtu yuko serious na pati yake. Sawa. Mimi naona kwamba kila mtu akiplay part yake, maisha hayawezi kuwa magumu.
Kabisa.
Tujishughulishe tu.
Dada, maisha yako yamebadilikaje?
Mimi kwa upande wangu mwenyewe ni mfanyabiashara, lakini kama anavyosema kaka, hali ni ngumu japokuwa tunafanya biashara, maanake tunanunua bidhaa tuwauzie watu.
Kweli. Tuwauzie watu.
Watu hawana hela. Kwa hiyo biashara yako haiwezi kutoka. Yaani ugumu unapokuja hapo. Sawa, najishughulisha. Naenda kununua bidhaa, nakuja nauza, lakini watu hakuna. Na mimi nahitaji niuze ndio nipate kula na familia yangu, lakini watu hamna. Kila anakuja anakwambia hali ngumu, kutokana watu washazoea hela itembee katika mikononi mwa watu. Kama hivyo mafisadi wamezuiliwa, kwa hiyo ile hela inakuwa haizunguki. Mwingine hela yake hana uchungu nayo, akija ananunua biashara unapata kuuza. Lakini sasa hivi kila mtu hela yake akiipata anaing'ang'ania aje tena kununua kitu. Kwa hiyo unapokuja kwa hali ngumu hapo.
Mimi nimetoka Katavi kule, nimekuja na dagaa. Nilipofika tukajadiliana na yule jamaa mnunuzi wa dagaa. Akaniambia bwana, njoo Jumatatu uchukue hela yako. Jana nimeenda, nimekuta yule jamaa ameuza kilo 3. Akaniambia bwana, dagaa hawanunui watu, wanasema hali ni ngumu. Kwa hiyo imebidi nirudi Katavi kwamba mwezi wa 8 ndio ataniagizia hiyo hela. Kwa maana hiyo kwamba bado kila mtu analalamika kwamba hali ni ngumu.
Hali ni ngumu.
Lakini kinachozuia au kinachosababisha ni kwamba tunaweza tukakusanya mapato kama ilivyokusanywa mpaka sasa hivi, lakini hela haipo kwenye mzunguko. Umeona kwamba watu wana maana kuzipata hizo hela inakuwa ni shida. Unaona inahifadhiwa sehemu kwa ajili ya kufafanua vitu vingine, ili ina maana natoa hela kwa ufafanuzi zaidi. Tumetoa hiki kufanya hiki, tumetoa hiki kwa sababu ya hiki hapa, unaona? Lakini ina maana mzunguko wa hela katika maisha ya kawaida kwa watu unakuwa ni mgumu. Kwa hata biashara, hata kama unataka kufungua biashara, utafunguaje biashara wakati huna kipato? Kianzio cha kwanza huna, huwezi kufungua biashara.
Kwa sababu tunataka vitu vizuri na Watanzania wote tunataka tuishi maisha mazuri. Tuwe wavumilivu kidogo. Ameanza juzi tu hapa, sawa? Kuna miaka 5, sawa? Haijaisha bado hii, sawa? Hebu tumpe nafasi mheshimiwa, sawa? Mimi naamini mambo yatakuwa mazuri tu kwa sababu sasa kuna mwendo kasi. Japokuwa ndio mwendo kasi tunapata raha, lakini hamna, kwa sababu nauli ni kubwa jamani, 650. Alafu ndio
Sasa mara gani sasa hiyo?
Tutazoea, sikasema tusubiri subiri
Na
ndio unaona
miaka
kama ulikuwa unalipa buku moja na 500 kwenda Kimara.
Kwa hiyo baadaye sasa kuna hapo baadaye kama sasa hivi tutazoea 650 tutazoea. Baadaye tutalipa buku. Tutasema mazoea. Basi tulikuwa narudi tunalipa 250. Sababu vitu vingine tuseme kwa sababu mheshimiwa tulielie ili mradi apungue ashushe chini.
Ngoja.
Lakini tuseme tutazoea.
Sasa hapo
Bali baadaye itapanda buku tutazoea tu.
mimi naona kwamba tunaweza tukalipa buku ndio, hiyo buku jero au buku itakuja tunaweza kuilipa ni kutokana na kipato ambacho kitakuwa kimeshapatikana kwa kipindi hicho sasa.
Buku jelo tutazoea tu. Sasa hela thamani ya bongo inashuka inapanda.
Kwani hata sasa hivi siku ya nyuma mbona mlikuwa wanasikia watu wanasema wanalipa nauli buku jioni kutoka hapa Ubungo kwenda Kimara?
Sio buku, nauli ni 2000 kutoka Kimara
Kuna watu walikuwa wanalipa. Sasa
Na ndio maana nilikwambiaje?
kwenda huku.
na mbona 650 bado mna ndio.
Lakini labda mimi niseme hivi, unajua swala zima la mwendokasi mtu akuzalimishwa apande, sawa? Ila mtu kama una haraka zako kweli, kutoka hapa mpaka Kariakoo unaweza kwenda dakika 10, dakika ngapi, si ndio? Ukiona kule uwezi, basi panda tu ya 400, kwa sababu kila mtu anakuna anapojifikia.
Sasa
Tunakuja hapo hiyo hiyo 400. Hii gari ya 400 hii unaosema sasa hivi utapanda kwa 400.
Eh. Mm.
Hii baada ya wiki kadhaa haitakiwi kuonekana, inabidi wote tupande mwendo kasi.
Mm.
Kwa hiyo unasema unapojisikia utapanda 400, sasa baadaye hamna hizi. Tutapanda yoyote utajisikiaje, utatembea kwa miguu.
Kwa sasa hivi tutaona kweli hali ngumu, lakini baadaye hali itakuja kuwa shwari na maisha yatakuwa vizuri.
Haya, Masai, ehe.
unaona kazi hiyo? Sasa nateremsha mtu sasa, namteremsha mama hapa, alafu mada yetu inaendelea kama kawaida, sitoki hapo. Baada ya kuteremsha abiria, mada yetu inaendelea kama kawaida.
Mfano kama zamani watu tulikuwa hatusomi sana yani. Unasema kwamba hata kama nikiharibu najua tu mjomba siku ataniunganisha, nitaingia na nitafanya kazi. Lakini sasa hivi inakubidi yani usome kwa juhudi kweli kweli yani. Ya utafute vyeti ili uweze kuwa na vyeti vizuri uweze kusoma. Kwa hiyo kwa kwamba yani rais amesaidia sana yani Watanzania ni kuamka, kuwajibika.
Kwa upande wangu mimi nimeangalia mazingira ya chuoni, sawa, ametuandalia sehemu nzuri sana. Sasa hivi mtu ukisoma ndo unapata ulichokivuna kile kile.
Unachokisoma ndo kinachokuwa kile kile. Walimu wanaotakiwa sasa hivi shuleni ni wale wenye vyeti vyao. Kwa hiyo maana mimi nasoma mpaka sasa hivi nategemea kwamba nitapata kazi ambayo naisomea na na uhakika nayo, usiende kutoa rushwa kama mwanzo.
Kwa sababu yeye ni mtetezi wa sisi wananchi, basi yamkini tutaona huu ugumu tunaouona, yamkini tunakokwenda tutaenda kupata uwepesi. Hilo ndo tunalotazamia sasa.
Sasa unajua Fadila, nikwambie kitu. Mheshimiwa anaingia juzi tu. Hata mwaka bado.
Haujaisha.
Na hata kama ni gari inatoka nje ya barabara, lazima uifuate kwanza, ende ende ende. Wesi katoka ukatulisha katulia hapo hapo. Itapiga sakarasi. Sasa tusubiri hiyo uone. Mambo yatakaa mzuri tu.
Sawa, na lazima kabla hatujatembelea nani, nataka niongee kwanza na wananchi ambao wako nyumbani.
Tembe ile pale.
Lazima tuwe tuna subira. Wanasema subira huvuta heri.
Ndio.
Mwisho wa siku vitu ambavyo amevileta rais wetu ameanza kuvitilia mkazo ni vitu vya maana sana, lakini kama hatutatoa support yetu ama hatutamuunga mkono sehemu yoyote, basi hatutaweza kufika kote, kwa sababu hii vita sio ya rais peke yake.
Chali.
Masuala ya rushwa, sijui huduma mbovu kwenye mahospitali, mashule, elimu isiyokuwa na tija, yote hii ni vita ya Watanzania wote. Tupigane tuhakikishe hivi vitu vinakwenda sambamba. Mwisho wa siku maendeleo yatakayokuja ni maendeleo ya taifa letu la sasa hivi na taifa linalokuja. Kwa maana hiyo lazima tu
Tupambane, tushirikiane naye kwa mkono kwa mkono. Tembelea ukurasa wetu wa Facebook, toa hoja yako hapo. Kama na wewe unaona maisha yako inabadilika kwa namna gani, unaandika tu pale, sisi anatazama hapo tunaona. Na kama unataka kujua kesho itakuwa wapi, ramani yetu iko wapi? Hapo hapo kuna ukurasa wetu wa Facebook.
Ngaraido.
Ngaraidu, tembelea kule na nimfuatisa. Tembelea Instagram, andika Minibuzz TZ, utatupata pale. Na kama kawaida sisi tukisaenda mada ya kwanza ikifika kwenye mwisho tunafanyaje?
Tunapumzika, tunarudi kuingia mada ya pili, usije ukaondoka utakosa.
Sasa je.